Kabla ya kumaliza kikao hiki kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe. Mimi narudi kule kule kwenye ulinzi shirikishi, ulinzi na usalama wa eneo letu. Kuna watu wamejitokeza kipindi cha hivi karibuni kuishi watu kuvunja sheria za nchi. Najua wengi mnaingia kwenye mitandao, mnaona yanayoendelea. Watu wanahamasisha wananchi kuvunja sheria za nchi, iwe kwa sababu ya kipindi kinachoelekea cha uchaguzi au vinginevyo kwa sababu zao binafsi. Wana Madale, nilitaka niwakumbushe hilo na niwaonye kwamba tusishawishike kuvunja sheria za nchi. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kama una tatizo, kuna taratibu za kufuata kudai haki yako. Hao wanaokushawishi uvunje sheria za nchi na wewe ukajidai umeshawishika, majibu ya kwa nini umevunja sheria za nchi hii utabaki unaulizwa wewe na utayajibu wewe. Anayekushawishi hata kuwepo. Kwa hiyo niwakumbushe tu mjue kwamba nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Hao wanaopita kushawishi watu kuvunja sheria, angalia sana, angalia sana mwananchi wa Madale, usije ukaulizwa kwa nini umevunja sheria ya nchi, alafu ukaanza kuwaza kwamba utajibu kwamba nilishawishiwa. Tusishawishike, sisi ni watu wazima. Sisi tuanze kufanya shughuli zetu, tuanze kufanya maendeleo ya maeneo yetu, tuanze kupokea maendeleo yanayoletwa kwenye maeneo yetu, tuanze kuchagua viongozi bora watakaotuletea maendeleo kwenye maeneo yetu. Madale oye! Asanteni sana, niliona hilo nilikumbusha kwa sababu kuna watu naona kama wanashawishika shawishika hivi kidogo. Asante mwenyekiti.
Kwenye makoti, wanatembea na visa kwenye makoti, yaani likiibuka tu wao tayari wanapanda ndege, wako huko, sisi huku tunauana. Jamani, tumeona Kongo, tunaendelea kuona Kongo, tuliona hapa Nairobi tulifuka. Kwa hiyo wenzetu wanatembea na passport, mimi na wewe tunatafuta magari Mbagala ya kwenda Mtwara, tunatafuta magari Mbezi ya kwenda Tanga, mpaka tufike Mbezi tutakuwa salama kweli? Hiyo ngumu. Tuitunze amani yetu jamani. Wenzetu wanatembea na passport kwenye makoti yao, wanatembea na visa, yaani wanafanya zile vurugu tayari wana vitu mfukoni. Ikidhani tu utashangaa mtu kesho yuko Japani, kesho sijui yuko wapi. Tafadhali tusiige, tuitunze amani yetu tangu tulikotokea na wazee wetu, tuitunze amani yetu. Tunalala vizuri, tunachopata tunakula ndani ya majumba yetu. Amejisemea mtu mmoja kwamba tulale na viatu tusifike huko. Jamani, msishawishike kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu huyu anayeshawishi kama nilivyowaambia anabeba na zana zake kabisa mfukoni, likimkuta hata kama posta anakimbizwa airport moto. Mimi na wewe leo jamani, hapana. Niwaambie ndugu zangu, tukae tuangalie watoto wetu, tutunze Tanzania yetu. Asante. Naomba mwenyekiti Kazimoto, kama una neno.